Kumiminika kutoka mataifa mbalimbali na kulizungumza hili tupata fursa ya kuona mwenye dhamana na mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Profesa, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli salamu za pongezi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa Watanzania wote kwa ukomavu wa kidemokrasia wa kuchagua viongozi wao katika uchaguzi uliokuwa huru, wa haki na wa wazi, uliofanyika kwa amani na utulivu, lakini pia kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu zinaendelea kumiminika. Na leo tumepokea salamu nyingine kutoka kwa Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Tumepokea pia salamu kutoka kwa Rais wa Komoro, kwa Emiri wa Qatar, Rais wa Nicaragua na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na kutoka kwa Cyril Ramaphosa, Rais wa Afrika ya Kusini na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, ni salamu zake zinasema, nisome kwa Kiingereza alafu nitazieleza kwa Kiswahili.
Naam.
We the people of South Africa do congratulate John Pombe Joseph Magufuli on his magnificent win this October. South Africa and the African Union hereby promise to continue our historic and strategic partnership amicably for the development of our continent. Yani anasema yeye na watu wa Afrika ya Kusini wanampongeza Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi wake mnono Oktoba hii, na kwamba Afrika ya Kusini na Umoja wa Afrika wanaahidi kuendelea na ushirikiano wa kimkakati na wa kihistoria kati ya Tanzania na Afrika kwa ajili ya maendeleo ya bara letu. Salamu kutoka kwa Rais Azali Assoumani, Rais wa Umoja wa Komoro, nao umekuja ukieleza na kumpongeza Tanzania na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa alioupata katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 Oktoba, na inasema, I salute the good organization and the major interest of these elections in your country, kwamba nawasalimu na nawapongeza kwa uchaguzi ulioendeshwa vizuri kwa maslahi ya uchaguzi katika nchi yenu. Na anasema, your great victory in the respect of the democracy testifies the confidence of the people of Tanzania in your determination to pursue the important programs, projects launched a few years ago to lead your country to peace, stability and social economic development. Anasema kwamba ushindi wako wa kishindo ni heshima, inaonyesha kuheshimu demokrasia na ni ushahidi wa imani walionayo wananchi wa Tanzania katika dhamira na dhima yako ya kuendelea na miradi na mipango mikubwa uliyoanzisha miaka ijayo na kuiongoza nchi yako katika amani, utulivu na maendeleo makubwa ya kijamii na kiuchumi. Salamu nyingine tumezipokea kutoka kwa Emir wa Qatar, Amil, ambaye naye ametuma salamu za pongezi kwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushinda kwa kishindo katika uchaguzi huu mkuu. Salamu kutoka Nicaragua kwa Rais wa Nicaragua Daniel Ortega. Anasema yeye anaungana na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na anawapongeza wananchi wa Tanzania kwa mara nyingine tena kuidhirishia dunia kwamba wananchi wa Tanzania wanajua wanachokihitaji. Wananchi wa Tanzania wanathamini uhuru wao wa kutoingiliwa na taifa lolote. Wananchi wa Tanzania wanajua nini wanakihitaji katika maendeleo yao, na anampongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya katika miaka 5 ya kuwaletea Watanzania maendeleo ya kweli ya kijamii katika afya, elimu, maji, umeme vijijini, lakini pia kwa kuanzisha miradi ya kimkakati ambayo itaikomboa Tanzania na kuifanya itegemee. Na Rais Daniel Ortega anamwambia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi yoyote wa dunia ya tatu anayefanya mambo hayo ategemee atahujumiwa, ategemee atalaumiwa, ategemee atafanyiwa vitimbi vyote. Lakini yeye Daniel Ortega anamwambia Dr. John Pombe Joseph Magufuli asimame imara, asitetereke na aendelee na juhudi zote ambazo amezianzisha. Na anakipongeza sana Chama cha Mapinduzi ambacho amekieleza kuwa ni chama cha ukombozi chenye historia ya kulikomboa bara la Afrika, kwamba kimeendelea kuonyesha njia kwa Waafrika wote wa kuheshimiwa na kuendesha mambo yao wanavyotaka, Na amesema vibaraka wowote wanaoitishia Tanzania hawatafanikiwa, na Nicaragua iko pamoja na Tanzania katika swala hili. Dr. Akinwumi Adesina, rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yeye anasema kwamba anaipongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli, anaipongeza Tanzania, anaipongeza tume ya uchaguzi kwa kuendesha uchaguzi wa ufanisi mkubwa na kutoa matokeo katika muda mfupi kuliko ambavyo imezoeleka katika bara la Afrika. Lakini anawapongeza sana viongozi wote wa vyama vya siasa ambao walishiriki katika uchaguzi, vile vyama 9 vya siasa ambao kwa hiari yao wameunga mkono na kutambua matokeo ya uchaguzi hayo. Anasema Benki ya Maendeleo ya Afrika itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kutekeleza mambo yake makubwa, nayo ni kilimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Afrika inajitosheleza kwa chakula, umeme kuhakikisha kwamba Tanzania, kuhakikisha kwamba Afrika ina umeme wa kutosha, kuwaendeleza vijana na wanawake, lakini pia kuhakikisha kwamba bara la Afrika linakuwa na miundombinu na mawasiliano yaliyo mazuri. Na yeye anasema kwamba Tanzania katika maeneo yote hayo ambayo ni vipaumbele vya Benki ya Maendeleo ya Afrika inafanya vizuri sana. Lakini pia balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, mwakilishi wetu wa kudumu kwenye Umoja wa Mataifa, Balozi Professor Kennedy Gastorn ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa huko New York, naye amepokea salamu kutoka kwa mabalozi wenzake ambazo wanampongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amepokea salamu kutoka kwa balozi wa Botswana kwenye Umoja wa Mataifa ambayo anasema congratulations Balozi Kennedy for once again the United Republic of Tanzania showing the way for the region and the international community. May peace and tranquility continue to prevail in the United Republic of Tanzania. Salamu nyingine amezipata kutoka kwa balozi wa Lesotho kwenye Umoja wa Mataifa ambaye naye anasema congratulations to President-elect Dr. John Pombe Magufuli and the people of Tanzania on a peacefully exercising their democratic rights. May the United Republic enjoy sustained peace and prosperity. Na yeye anapongeza kwamba Watanzania wameendesha uchaguzi kwa amani na kutekeleza jukumu lao la kisiasa, haki yao ya kidemokrasia, na anaiombea Tanzania iendelee kuwa na amani endelevu na ustawi. Pia amepokea salamu kutoka kwa balozi wa Zambia kwenye Umoja wa Mataifa ambaye anasema warmest congratulations Balozi Kennedy for the peaceful election in the United Republic of Tanzania and the re-election of His Excellency John Pombe Joseph Magufuli, wishing our Tanzanian brethren peace and prosperity. Kwamba naye anatoa pongezi kwa uchaguzi wa amani na kuchaguliwa tena kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na anawatakia wananchi wa Tanzania amani na ustawi. Salamu nyingine amezipokea kutoka kwa balozi wa Zimbabwe huko kwenye Umoja wa Mataifa ambaye na yeye anatutakia amani, maendeleo na ustawi. Na pia amepokea salamu kutoka kwa balozi wa Angola kwenye Umoja wa Mataifa ambaye anasema congratulations for the peaceful process which resulted in the re-election of President Magufuli, kwamba nawapongeza kwa uchaguzi uliofanyika kwa amani ambao umeleta Dr. Magufuli kuchaguliwa. All the best for Tanzania and the people of Tanzania. Na wote wanatutakia amani, utulivu na maendeleo. Lakini pia ningetaka kusema kwamba tunaendelea kupokea taarifa kutoka nchi mbalimbali za viongozi ambao watahudhuria uapisho wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli siku ya Alhamisi huko Dodoma. Na leo rais wa Msumbiji, Mozambiki, ambaye pia ni mwenyekiti wa SADC, Mheshimiwa Filipe Nyusi ameahidi kwamba atashiriki, ameleta taarifa kwamba atashiriki katika sherehe hizo za uapisho. Lakini pia rais wa Komoro naye Azali Assoumani naye pia ameleta taarifa kwamba atahudhuria katika sherehe za uapisho wa Rais Magufuli. Lakini pia katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika Dr. Stergomena Lawrence Tax naye pia ametuarifu atashiriki katika sherehe hizo za uapisho wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na leo Zanzibar, wakati wa kumwapisha Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa awamu ya 8 Zanzibar, tulikuwa na heshima ya kuwa na wageni waliomwakilisha Rais Kenyatta katika sherehe hizo, na waliongozwa na waziri wa michezo na utamaduni, Balozi Amina Mohamed ambaye ndio alikuwa mwakilishi wa Rais Kenyatta. Na pia katika sherehe za kumwapisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Kenya itawakilishwa, Uganda itawakilishwa, Rwanda itawakilishwa, Burundi itakuwepo, Malawi itakuwepo, na sasa nimeongeza Msumbiji itakuwepo, Komoro itakuwepo, na hakika pia kesho tutaendelea kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo salamu zinazidi kumiminika, lakini pia wale wanaothibitisha kushiriki katika uapisho wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu utafanyika makao makuu ya nchi yetu Dodoma, ukiwa ni mwaka wa 47 toka muasisi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoamua na chama cha TANU na bunge la Tanzania kwamba Dodoma yawe makao makuu. Kweli sasa mambo yameiva na sherehe hiyo ya Alhamisi itafanyika Dodoma, na sisi tunawakaribisha marais wa nchi zote hizo Dodoma kwenye shughuli hiyo muhimu kwa taifa letu. Tanzania tena imedhihirisha kwamba inao marafiki, inao ndugu katika jumuiya ya kimataifa kama ambavyo salamu hizi zimedhihirisha. Nashukuru sana.
Profesa, miaka mitano ilikuwa ni dunia nzima ilikuwa ikitizama Tanzania.
Ndio.
Hatua za Dr. John Pombe Magufuli, kila alilokuwa anafanya, kazi kubwa mliofanya, mjadala katika sekta ya madini na kufanya mageuzi makubwa katika nchi nyingi hawakuamini kwamba kanchi ka Afrika kanaweza kuwa na watu jasiri wakafanya mabadiliko makubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtihani ilikuwa ni huu uchaguzi na salamu hizi kumiminika kila kona. Tafsiri yetu kidiplomasia iko wapi?
Tafsiri yetu kidiplomasia kwamba moja, Tanzania ni nchi ambayo bado ni kiongozi katika mambo mengi katika bara la Afrika. Ndugu zetu wa Afrika wengi walikuwa wanaangalia uchaguzi huu kwa makini.
Naam.
Moja, wapo waliokuwa na hofu kwamba fujo zingetokea, lakini kama kawaida yetu, kama ilivyo ada ya Watanzania, uchaguzi ulifanyika kwa utulivu, kwa amani, na Tanzania ikadhihirisha kwamba kweli tunu ya amani inadhihirisha. Lakini pili, kama nilivyosema, sisi katika bara la Afrika na katika Umoja wa Mataifa ni nchi ambayo tumekuwa tunasimamia misimamo ya mahusiano ya kimataifa kwamba tusiingiliane katika mambo ya ndani, lakini tuheshimiane, lakini pia tukuze amani na utulivu kati ya nchi zetu. Na Tanzania imepokea wakimbizi kutoka nchi nyingi, lakini pia Tanzania imeshiriki katika kusuluhisha migogoro mingi, uwe ni wa Burundi, iwe ni wa Ivory Coast na sehemu nyingine. Kwa kweli uchaguzi huu ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana, na Watanzania kwa mara nyingine tena wameishangaza dunia kwa jinsi wanavyoifahamu nchi yao na wanavyofahamu mustakabali wa nchi yao na wanavyofahamu dhima yao. Na mimi nina imani kabisa ushindi huu wa kishindo ni kwa sababu Watanzania wamejua Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika miaka mitano amejidhihirisha kwa vitendo wapi anataka Tanzania ielekee. Tanzania itakayojitegemea, Tanzania yenye neema kwa kila Mtanzania, lakini Tanzania ambayo itashirikiana na nchi zote. Ndio maana wakati wa uchaguzi aliweza kuwapokea marais watatu. Alimpokea rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kule Chato kukamilisha kuanza kujengwa kwa bomba refu kuliko yote la kusafirisha mafuta ghafi ambalo yanachemshwa, yani heated pipeline ya urefu wa kilomita 1445 kutoka Hoima hadi Tanga, na tayari shughuli hiyo inaanza wakati wowote. Alimpokea rais wa Burundi na ambako katika mazungumzo hayo Tanzania na Burundi tumekubaliana kujenga reli kutoka Uvinza kwenda Msongati kwenda Uvira kwenda Kindu Kongo. Lakini pia alimpokea rais wa Malawi, na katika mazungumzo hayo tumekubaliana tena kuiweka bandari ya Mtwara kwa ajili ya kuhudumia Malawi, na sasa pia kujenga reli ya kisasa kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay, na kutoka Mbamba Bay meli zitachukua mizigo kwenda Nkata Bay na kwenda Malawi. Hiyo inadhihirisha wazi kabisa kwamba Tanzania imejipanga sasa tayari kabisa na kufufua kwa reli kutoka Tanga na Dar es Salaam kwenda Arusha na Moshi. Sasa tuanze kufikiria kufungua tena kile kipande cha kwenda Voi. Ina maana tena Kenya tunairudisha. Lakini pia tukumbuke Tanzania ilishiriki kufufua reli kutoka katika bandari ya Port Bell Uganda mpaka Kampala, ili mizigo inayofika Mwanza kwenye mabehewa iingie kwenye meli ya mizigo, ikifika pale Port Bell isafirishwe mpaka Jinja.
Ivuke ng'ambo moja kwa
Kile kipande cha kilomita 11 cha reli ndani ya Kenya kilikarabatiwa na kutengenezwa na wahandisi wa shirika la reli Tanzania. Kwa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanzania. Lakini pia reli ya kisasa imeanza kujengwa kutoka Mwanza kuja Isaka, na kutoka Isaka kwenda Kigali, na kwenda Kigali utajua na kwenda. Kwa ndani ya miaka mitano ijayo, Tanzania itaunganisha na reli na Burundi, Tanzania itaunganisha na reli na Kongo, Tanzania itaunganisha na reli na Rwanda, Tanzania itaunganisha na reli na Malawi kwenda kwenye bandari ya Mbamba Bay na baadaye kwenda Nkata Bay. Miaka mitano ijayo, lengo letu kubwa ni kukuza biashara ndani ya Afrika, ndani ya SADC, ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya Afrika. Na tunaamini kabisa kwa kuendesha biashara kati ya nchi zetu, kuwekeza zaidi katika miundombinu katika nchi zetu, lakini pia kutumia rasilimali ya madini na mali nyingine za asili kwa faida ya maendeleo ya Tanzania. Tanzania itabadilika, Afrika Mashariki itabadilika, SADC itabadilika na sote tutanemeka. Hilo ndilo lengo la Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika diplomasia ya siasa ya kimkakati Na diplomasia ya uchumi. Na sisi tuliohudumu chini yake tuna kila sababu ya kumshukuru kwa kutuamini, lakini pia kwa kuwa kiongozi bora ambaye wote tuna fahari kwamba katika miaka 5 iliyopita tulifanya kazi na tumeendelea kufanya kazi na rais ambaye anajua nafasi ya Tanzania katika Afrika Mashariki, nafasi ya Tanzania katika Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini. Mungu hakutuweka hapa kwa ajali.
Naam.
Alikuwa na lengo lake, na lengo hilo la kutuunganisha sisi na nchi zote zinazotuzunguka kuleta maendeleo ya kweli ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo salamu zetu kwa ndugu zetu wa Msumbiji, kwa ndugu zetu wa Malawi, kwa ndugu zetu wa Zambia, kwa ndugu zetu wa Kongo, kwa ndugu zetu wa Burundi, kwa ndugu zetu wa Rwanda, kwa ndugu zetu wa Uganda na kwa ndugu zetu wa Kenya. Tuko pamoja kujenga uchumi wa nchi zetu na eneo hili kwa faida ya wote na kwa kutumia rasilimali zetu. Reli ndani ya Tanzania, reli ya kwenda Mbamba Bay, reli ya kwenda mpaka Msongati, tutazijenga kwa hela zetu wenyewe.
Profesa, nakushukuru sana. Ni muda mzuri umetoa salamu za mataifa mbalimbali namna ambavyo yanaipa salamu Tanzania hasa baada ya Rais John Pombe Magufuli kuchaguliwa tena. Nikushukuru sana. Wakati mwingine tutapata fursa ya kuyazungumza haya kwa zaidi.
Nakushukuru sana.
Naam, na nimeambiwa kwamba bado utakuwepo, kwa hiyo tutaendelea kuyazungumza haya kwa zaidi. Naam, na sasa tuwatizame baadhi ya mabalozi wetu kutoka katika mataifa mengine ambao wanatuwakilisha katika mataifa mengine wakizitoa salamu zao hapa.
Ninayo furaha kwa niaba ya kituo chetu cha ubalozi wa hapa Pretoria, Afrika Kusini, kuchukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa kwake na wananchi wa Zanzibar kuwa rais wa Zanzibar awamu ya 8 na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tumekuwa tunafuatilia kwa karibu sana kipindi chote cha kampeni na ahadi mbalimbali alizokuwa anazitoa, na hatuna shaka hata kidogo juu ya uwezo wake wa kuendeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana wakati wa kipindi cha awamu ya 7 chini ya Mheshimiwa Dr. Mohamed Shein. Ushindi wa kishindo wa 76% wa kura zote zilizopigwa ni ushahidi tosha ya imani kubwa ya wananchi wote wa visiwani Unguja na Pemba. Hatuna shaka kama alivyoahidi mwenyewe, tunategemea Zanzibar mpya, Zanzibar yenye maendeleo ya kiuchumi. Amezungumzia kwa kirefu swala la blue economy, amezungumzia masuala ya ajira, lakini muhimu zaidi na ya kutia matumaini ni Zanzibar yenye umoja, Zanzibar yenye mshikamano ndani ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania. Tunamtakia kila laheri katika uongozi wake. Nasi katika kituo chetu cha Pretoria tunamwahidi ushirikiano mkubwa kwake binafsi, lakini pia kwa wananchi wote wa Zanzibar. Mungu ibariki Zanzibar. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania anayewakilisha Tanzania Afrika Kusini, Brigedia Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi akitoa salamu zake kwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na niko na Profesa Palamagamba Kabudi, waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje. Nimeambiwa kabla hajaondoka kuna salamu muhimu hapa pia kutoka ng'ambo. Karibu Profesa.
Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amepokea salamu nyingi kutoka kwa marais, kutoka kwa mabalozi, lakini pia kutoka kwa watu wengine mashuhuri. Na kama nilivyozungumza hapo kabla, miongoni mwa watu mashuhuri ambao walimletea salamu za pongezi Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni spika wa bunge la Uganda, Rebecca Kadaga. Lakini katika muda mfupi uliopita pia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amepokea salamu kutoka kwa TB Joshua, mhubiri maarufu duniani wa Nigeria, na ambaye naye amempa salamu nyingi sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi alioupata, na pia amemtakia kila la heri na mafanikio na fanaka katika muhula wa pili wa awamu ya 5 ya uongozi wake. Na kama tunavyokumbuka, Uchaguzi uliopita pia TB Joshua alitembelea Tanzania wakati wa kuelekea kuapishwa kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo salamu hizo pia ni pamoja na salamu za watu wengine maarufu, na miongoni mwa hao ni TB Joshua ambao wote tunamfahamu kwa huduma yake na kwa jinsi ambavyo amekuwa analiombea taifa la Tanzania, amekuwa anamwombea Dr. John Pombe Joseph Magufuli, amekuwa anaombea Watanzania wote, na leo tena ametutakia baraka na fanaka katika muhula wa pili wa awamu ya tano ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye siku ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu amepata ushindi wa kishindo wa 85%. Nashukuru.
Naam, Profesa, nikushukuru sana kwa wakati mzuri wa kuwa hapa kuzungumza. Bila shaka tuendelea kupata nafasi kadri ambavyo salamu zinazidi kuingia. Basi naikumbuka hotuba yako ya mwisho pale Kenya kwenye ile ujenzi wa madaraja, namna ulivyopitisha.
Ndio.
Ilikuwa moja kati ya hotuba bora sana.
Nashukuru sana na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kunituma Kenya wakati ule.
Asante sana.